Ni VanPala, leo tunakuletea ubunifu wa mfumo mzuri zaidi, mfumo ambao unatumia ishara kwa ajili ya kufanya control za vitu vyovyote ambavyo viko ndani mwako. Huu mfumo unatumia ishara wanazotumia mabubu au watu ambao hawazungumzi kama viziwi.
You entered password. You have successfully logged in.
Mfumo wetu unaanza kuingizwa password kama ilivyo mifumo mingine kwa kutumia tu ishara za kawaida za kibubu ambazo mabubu na viziwi wanaweza kuelewa vizuri kabisa.
You turn on the blue light.
Unaweza kuongea na mfumo kwa kutumia ishara za kibubu. Mfano hapo nimewasha taa kwa kutumia tu ishara, taa inawaka. Pia unaweza kuzima taa.
You turn on the yellow light.
Unaweza pia kuongea maneno ambayo yataeleweka. Kwa hiyo huu mfumo ni mzuri kwa ajili ya kusaidia watu wasioweza kusikia wala kuongea.
It shows peace of mind.
Mfumo wetu unaweza kusaidia kufanya operation zote kama kuwasha taa, TV na kadhalika, vifaa vyote vya nyumbani.
It shows peace of mind. You turn on the yellow light.
Lakini pia hii mfumo ina faida nyingine nyingi ambayo unaweza kuitumia, ni kutegemea na wewe tu mwenyewe unavyoweza kuutumia.
It shows peace of mind. You turn on the yellow light.
Mfano, unaweza kusaidia wagonjwa wa mahospitalini, wagonjwa ambao hawezi kuongea, anahitaji kumuita daktari, hana haja ya kuongea, ananyanyua mkono na kufanya ishara ya kibubu au ishara yoyote ambayo mtumia mfumo atakuwa ameiseti.
You turn on everything. You turn on everything.
Lakini pia huu mfumo unatuwezesha kutogusa vifaa vyetu vya umeme.
You turn on everything.
Kwa hiyo unatuepusha moja kwa moja na magonjwa ya kuambukizwa kama uviko 19 pamoja na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na kugusa kwa vifaa.
You turn off each and everything.
Pia vifaa vyetu haviwezi kuchakaa kwa sababu hatuwezi kuvigusa, tunatumia tu ishara za kibubu, mfumo unaelewa.
You turn on everything.
Kwa nini tunafanya hivi? Huu mfumo unatumia akili bandia.
You turn off each and everything.
Akili bandia kama tunavyojua kwa lugha ya kitaalamu kwamba artificial intelligence, na pia inatumia mfumo unaoitwa machine vision ambao ni maono ya mashine.
The system locked.
Kama ilivyo mashine, kama alivyo mwanadamu, mashine pia ina uwezo wa kuona na kutambua vitu.
You entered password. You entered incorrect password.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kufundisha mashine
Attempt you have done is 1.
kwa kutumia system zinazoitwa machine learning. Mashine inaweza kujifunza na kuelewa kitu ambacho unatakiwa kukifanya.
Remaining attempts is 4.
Hivyo ndivyo mfumo wetu unavyofanya kazi.
You entered password.
Kwa hiyo mfumo wetu unahitaji password.
You entered incorrect password.
Hauwezi kufanya kazi bila kuweka password, na hizo password pia unaweka kwa kutumia maneno ambayo ni ya lugha ya ishara.
Attempt you have done is 2. Remaining attempts is 3.
Kwa ukikosea password pia mfumo unakataa. Mfano hapa kwenye mfumo wangu nimeuseti uweke password zako mara 5.
You entered password.
Ukiweka password yako mara 5 ukikosea, maana yake mfumo wako unashindwa kuendelea, lakini ukipatia password unaendelea na control nyingine.
You entered incorrect password. Attempt you have done is 3. Remaining attempts is 2.
Mfano hapo natumia kucontrol taa. Natumia kucontrol taa na kwa hiyo unaweza kutumia hata kucontrol vifaa vingine vya ndani kucontrol hata alarm,
You entered password. You entered incorrect password.
na kucontrol vifaa vingine vingi vya ndani, mfano TV na kadhalika.
Attempt you have done is 4. Remaining attempts is 1.
Unaona hapo nimeshajaribu, kwa hiyo inaniambia umejaribu mara ngapi na nafasi zilizobakia ni ngapi,
You entered password. You have successfully logged in.
na nikapatia sasa kulog in. Kwa hiyo hapo sasa hivi kama nimesha log in naweza kufanya chochote ambacho kinawezekana. Lakini pia kwa kutumia hiyo hiyo ishara unaweza kurudisha pia kwenye lock.
The system locked.
Kwa hiyo umeshamaliza, labda unawasha taa unarudisha tena kwenye lock. Unaona? Kwa hiyo kama umeshaurudisha mfumo wako kwenye lock,
You entered password. You have successfully logged in.
unaingiza password tena kwa ajili ya kuendelea na operation zako nyingine. Labda sasa kumbe umeingiza kwenye password, labda umesahau kuzima taa, unaingia kwa kutumia ishara vile vile bila kugusa chochote wala bila kutumia sensa nyingine zozote.
You turn on everything. You turn on everything.
Ni tunatumia machine vision. Mashine ina uwezo wa kuona na kutambua. Kwa hiyo ndio tunayoitumia kwa ajili ya kufanyia hii system yetu ambayo itakuwa inasaidia watu wasioweza kuongea kuweza kutumia ishara zao kuwasiliana na mifumo kama tunavyoweza kuwasiliana na mifumo watu tunaoongea.
You turn on everything. You turn off each and everything.
Hapo tunaweza kuwasha taa, unawasha Vitu vingine.
You turn on the blue light.
Huu mfumo pia
You turn on the blue light.
unaweza kutumika hospitalini. Mgonjwa yuko hapo,
You turn on the blue light.
Namwambia ukiwa na shida nyosha tu mkono. Akinyosha mkono,
You turn on the blue light.
Train vipi hiyo system yako, kwa hiyo itafanya kazi ambayo utakuwa
You turn off each and everything.
Mfumo wetu ndivyo unavyofanya kazi, na hiyo hapo ni demo ya mfumo wetu.
You turn on everything.
Tunatumia Python programming language. Kwenye video inayofuata tutaelekeza namna gani unaweza kuiprogram system yako na unaweza wewe mwenyewe ukiwa nyumbani unaweza.
You turn on everything. You turn on everything.
Sisi teknolojia yetu tunataka kila mtu ajue. Sisi ni Watanzania, hatuna uchoyo na teknolojia yetu. Kwa hiyo hata kila mtu akijua ni vizuri, kila mtu akatengeneza mfumo wake nyumbani.
You turn on the yellow light.
Kwa hiyo mfumo wetu
You turn off each and everything.
Hiyo tunatumia simple programming.